Wa hii dunia ya watoto wa 2000 akaamua kuandika. Wengi inawezekana wengi mkawa mjui umuhimu wa kusoma vitabu. Siku zote ili uwe bora au uwe kiongozi wa kile kitu ambacho unakitaka wewe uwe, lazima uwe na maarifa sahihi. Kwa maana viongozi wowote, kiongozi lazima awe na maarifa zaidi ya yule anayemuongoza. Sasa ukitaka kuwa kiongozi lazima uwe na maarifa sahihi. Na kuna msemo unasema kwamba, napenda sana kutumia msemo unasema kwamba usipotengeneza library yako, basi utatengeneza kaburi la hatima yako. Sasa kama kijana unataka uwe bora, unataka uwe baba bora, unataka uwe mama bora, lazima uwe na maarifa sahihi ya kukuongoza. Kwa maana saizi tuna generation ya hujui. Hii generation, namshukuru Mungu sana kwa katika hii generation tuna waandishi kama hawa. Wasingekuwepo waandishi, nikavuta picha kwamba miaka yetu ya mbele huko wazee watakuwa katika namna gani. Kwa maana saizi ukiangalia generation yetu sisi ni watu wa kupenda vile vitu ambavyo havina maslahi yoyote. Mtu ameitwa kwenye uimbaji, lakini vitu anavyofuatilia ni tofauti na uimbaji. Sasa hauwezi kuwa katika level ile Mungu ambayo amekuhitaji kama hautaki maarifa sahihi. Ndio maana Mungu anasema kwamba, yani in short, Mungu hatakagi vilaza, hatumiagi vilaza. Ili kama unataka uwe kiongozi, unataka ufanikiwe kwenye huduma uliokuwa nayo, kuwa na maarifa sahihi. Kuna Biblia imeandika watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa maarifa yapi? Ndo kama hayo. Kama unataka uwe na hekima ndani yako, hekima ni application ya maarifa uliyokuwa nayo. Sasa ili uwe na hekima, jaza maarifa ndani yako. Kimtokacho mtu ndicho kilichomjaa ndani yake. Sasa jiulize, unataka uwe mchungaji, una maarifa gani? Unataka uwe mwimbaji, una maarifa gani? Hicho ndio kitu cha msingi sana. Kipekee niseme kwamba kwenye hii dunia tunayoiendea hii, especially Tanzania mpya tunayoiendea, inakuhitaji wewe uwe na maarifa sahihi. Kwa maana kuna time nyingine ukiwa na maarifa sahihi, by the way, unakuwa ni jibu. Yaani ukiwa na maarifa unakuwa jibu katika jamii yako. Haijalishi the way unavyojiona. Unaweza kama unaonekana kama kuna msemo fulani unasema una komwe kubwa, lakini mtu atakuhitaji tu, atataka uwe karibu naye kwa sababu una maarifa, una kitu kiliko ndani yako, ndicho kitavutia watu wengine. Kwenye hii dunia kitu kinachovutia watu wengi saizi, kama unataka kuvutiwa na watu wengi, uwe na fedha. Ukiangalia fedha hauna, maarifa huna, sijui utavutiwa na nini? Watu utawavutia watu nini? Mwingine akasema kwamba muda wa kusoma vitabu sina, lakini kiuhalisia muda wa kuingia TikTok anao. Sasa nikushauri tu, una ndugu yangu, kaka yangu, dada yangu, kwamba ujitahidi sana at least kwa siku soma hata peji 2 tu, itakusaidia sana. Hawa wakubwa wetu wa 1900 na wanaenda wanazeeka, wao ndio utachukua nafasi yao. Na hii neema tuliyokuwa nayo ya wanatuandalia vitabu tuvisome, kwa maana utakuwa babu.
Ndani yako kuna nini? Utakuwa mama, utawalea katika watoto wako katika misingi gani? Hicho ndio kitu kinamata sana. Na kuna usiwe watu wa namna hii kwamba siku hizi kuna msemo unasema ukitaka kumuua Mtanzania au Mwafrika basi mwekee tiba kwenye maandishi. Tumekuwa wavivu sana kwenye kusoma. Sasa usiwe mtu kama hiyo. Maarifa ni jibu tosha. Kuna baadhi ya vitu Mungu anaweza kusema na wewe kupitia kusoma. Nisamalize kitu kimoja hivi kidogo sana ambacho nimeshawahi kujifunza kupitia maarifa, kusoma. Katika kukua kwangu nilishawahi kuwa na rafiki yangu ambaye aliwahi kuniambia kwamba Sylvester, ungekuwa mrefu kidogo kidogo tu, ungekuwa mrefu na zaidi ulivyo, ungetisha sana, ungekuwa bonge la handsome boy. Sasa kile kitu kilini affect by the way. Nikaanza ku Google kwenye mitandao ya kijamii mazoezi ya kufanya kwa kurefuka. Yaani hivyo. Na acha tu na hiyo, mpaka nifikia hatua nikaanza kumwomba Mungu, Mungu naomba nirefuke hata kidogo tu. Sasa Mungu alikuwa ajabu, tukasoma soma kitabu, nilisoma kitabu kile fulani, nilisahau jina, cha Dr. Nanauka. Kuna sehemu alisema hivi kwamba silaha kubwa ya mtu yoyote ni kujiamini yeye kama yeye. Jinsi ambavyo anavyojiamini, jinsi alivyo. Na ukijiamini jinsi ulivyo, watu wengine wataona thamani yako. Sasa kupitia kusoma nilipata jibu. Sasa kama wewe hutaki kusoma, ndugu yangu, sijui utataka jibu gani. Jitahidi kusoma. Na tunamshukuru kwenye kanisa letu tuna baba mwandishi, ana vitabu, anaandika vitabu. Tusome vitabu jamani. Ukitaka kukua sehemu yoyote inabidi usome, soma sana, soma. Ukiwa na hekima, yani ukitaka kuwa na hekima, hekima inatokana na maarifa uliyokuwa nayo. Soma sana, soma. Amina. Nisiseme mengi, lakini ni hayo tu ya kuongea. Tuzidi kusoma na tutafute maarifa sahihi. Wewe ni kiongozi, unataka uwe kiongozi bora, tafuta maarifa sahihi kutokana na uongozi wako. Unataka kuwa mama bora, tafuta maarifa sahihi. Amina. Pekee napenda kuwashukuru tena babangu, mama. Hongereni sana na shukrani sana mama, kwa maana ungeweza kumwambia baba yetu hapa, hapana usiandike, huo muda unaotumia kuandika kuwa na mimi, lakini ulimpa kibali kuandika, tukombolewe watoto wa 2000 kama sisi. Shukrani sana kwa hilo. Amina.
Amen. Ongeza makofi. Unajua watu wanadhani kusoma Biblia sana sana inatosha, lakini sio ukweli. Biblia yenyewe ina prove. John 21:25. Biblia inasema kuna na mambo mengi.